Bwana Yesu asifiwe. Karibu tarehe 28 ya mwezi wa 5, kipindi Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Ninaitwa Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Tunaendelea na uchambuzi wa chombo cha kwanza cha kukuletea mafanikio ya kiuchumi ambacho ni ajira, na tayari jana nilikuwa nakusemesha tafsiri ya nini ya maana neno ajira tumeangalia, lakini pia tukaangalia dhana ya kwamba ajira ni chombo cha chini kabisa cha kukuletea mafanikio ya kiuchumi. Kakusomea mistari ya msingi sana ambayo tumeangalia jana, Kumbukumbu sura ya 24 mstari wa 14 15 inamfanya kama mtumishi, inamsema mtumishi kama maskini na mhitaji. Lakini Isaya 16:14 inamzungumzia mtumishi kama mtu ambaye utukufu wake umedharauliwa. Alafu 19 Isaya mstari wa 10 inamzungumzia mwajiriwa kama mtu ambaye ni mwenye huzuni, kama anasema wote wafanyao kazi ya mshahara watahuzunika nafsini mwao. Kwa hiyo huzuni ni sehemu yake, na kwa hiyo ili ufanikiwe kiuchumi unahitaji kuboresha ajira yako kuwa biashara kama nitakavyokuambia kule mwishoni. Jambo la tatu ambalo nataka ulichukue kwenye chombo hiki cha ajira ni kwamba ili kuwa na nguvu na maamuzi ya thamani ya mshahara au ujira wako, sharti uifanye ajira yako kuwa biashara kama ambavyo nimezungumza kuanzia juzi. Ili ajira yako iwe na thamani, utukufu wako uonekane, hii huzuni ambayo imefananishwa na wafanyakazi isiwe sehemu yako, na mwisho uondokane na umaskini. Unahitaji kugeuza ajira yako kuwa biashara. Unahitaji kuigeuza ajira yako kuwa biashara. Hiyo kazi yako iwe ni kazi biashara. Hiyo kazi yako iwe kazi biashara. Na nataka nikupe tu ushuhuda ya kwamba kuna watu ambao wamefanikiwa hivyo. Sehemu zao za kazi ni biashara tosha. Watu kadhaa huwa wananiambia wanataka kuacha kazi waje kujiajiri, kufuata sisi ambao tumejiajiri, na wengine ni ngumu kuacha. Lakini baadaye ukimuuliza mtu mshahara wako kiasi gani huko uliko na marupurupu mengine anayopata, mwingine unaweza kuishia kumshauri usiache hiyo kazi, kwa sababu hiyo kazi mshahara unaopewa ni invoice. Sisi tuko kwenye biashara tunatosha, ni invoice tosha ya mfanyabiashara ambayo anaihangaika na pengine haipati kila mwezi, na kwa wengine wameridhika. Miaka fulani wakati naanza ajira yangu, nilienda kukagua kampuni moja. Ajira yangu ilianza ya ukaguzi kwenye kampuni moja kubwa ya kimataifa ya ukaguzi, kati ya yale makampuni makubwa manne ya ukaguzi duniani. Na tulipangiwa kazi kwa kufanya kazi kwa mteja mmoja alikuwa anafanya biashara ya uchimbaji maeneo ya migodini, anakodisha vifaa kule vya uchimbaji maeneo ya migodini. Na nilipoenda nikakuta mtu wao ambao ni mkuu wa fedha, fedha anayolipwa nikashangaa sana. Nikashangaa sana. Ilikuwa ni fedha nyingi sana ambayo ukileta kwenye hela ya Tanzania kwa kipindi kile, labda sasa ukiweka kwa rate za sasa hivi, labda karibu milioni 100 kwa mwezi. Ya, karibu milioni 100 labda kwa mwezi. Dola kama 40,000 kwa mwezi, ambayo ni karibu milioni 100 kwa mwezi. Kwa kipindi kile labda kama milioni 80 kwa mwezi. Na huo ulikuwa ni mshahara. Lakini juu yake anasomeshewa watoto wake wote shule za international. Hiyo ni hela nyingi sana. Shule ambazo watoto walikuwa wanasoma, kila mtoto ukiangalia kwa mwaka ni kama dola 25,000. Hiyo ni ada tu. Dola 25,000 ukiweka kwa sasa tena ni kama milioni 60. Kwa hiyo mpaka watoto wanne wanasomeshwa kwa viwango hivyo. Kwa kama ana watoto wanne ni kama milioni 240 kwa mwaka ada za watoto. Analipiwa nyumba na analipiwa kila anachotumia. Gesi akitumia analipiwa na ofisi, umeme analipiwa na ofisi, maji analipiwa na ofisi, na allowance nyingine nyingi. Kwa hiyo kimsingi anaishi at zero cost, anaishi bila gharama na analipwa mshahara kama milioni 100 kwa sasa kwa mwezi. Huyu ameigeuza kazi yake kuwa biashara. Huyu si mwajiriwa wa kawaida tena. Hata sasa kuna wakurugenzi wengi ambao ukiwaangalia kwenye nafasi zao za wakurugenzi wanalipa mishahara milioni 15, milioni 20 kwa mwezi, milioni 40 kwa mwezi, wako na wengine serikalini. Na kwa hiyo hawa wamefanikiwa kugeuza ajira zao kuwa biashara. Hii sio viwango vya kawaida vya mishahara. Wana komandi ya mishahara yao na kiwango wanacholipwa ni kama ni gawio kwenye hayo makampuni, ni kama gawio kwenye hayo makampuni au taasisi wanazofanya kazi. Na kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kwenye ajira, lazima ujifunze mbinu ya kugeuza hiyo nafasi yako sasa kuwa biashara, hiyo nafasi yako kuwa biashara. Nitakupa maandiko kutoka Injili ya Luka sura ya 16, mistari mingi kidogo nitakusomea, alafu nikisha kusomea mistari hii nitakuletea kama hatua 4 au 5 ambazo zitakusaidia Kubadilisha ajira yako kuwa biashara. Nitakuletea hatua kadhaa ambazo ukizifuata utafanikiwa kubadilisha hiyo ajira yako kuwa biashara. Utakuwa ni mjasiriamali kwenye nafasi yako ya ajira. Luka sura ya 16 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 13, Biblia inasema hivi. Ukiona nasoma maandiko mengi sana kwenye Biblia ujue hicho kifungu ni cha muhimu. Kwa hiyo tafuta muda, kirudie tena, kirudie tena, itakusaidia. Na hii nitakusomea leo afu nitakuachia kama homework. Maandiko mengi mara nyingi kama umefuatilia vipindi vyetu nayasoma, naishia kwenye hiyo maandiko ili upate muda wa kuyasoma tena na kutafakari. Ninapoanza kukusemesha uwe umeelewa habari yenyewe. Hii ni moja ya hilo eneo, nitaisoma, nitakuachia kama homework. Kesho tutapitia zile hatua nne. 16 Luka mstari wa kwanza, tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri. Huyu mtu alikuwa ni tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kwa kutapanya mali zake. Wakili alikuwa ni mfanyakazi wake, akashtakiwa kwa sababu ametapanya mali za tajiri, za bosi wake. Alikuwa ameajiriwa, mfanyakazi. Tukufu wa mfanyakazi, Biblia inasema utadharauliwa, maisha yake ni ya huzuni. Kwa hiyo huyu alishtakiwa. Mstari wa pili, akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Kumbuka accountability, utoaji wa hesabu. Na hapa anamwambia kipengele kinachofuata, toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Toa hesabu. Accountability ni sehemu muhimu sana ili kufanikiwa kiuchumi. Tena wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Alafu angalia, anasema kulima siwezi, kuomba naona haya, yani naona aibu, najua nitakalolitenda. Hii najua nitakalolitenda imebeba kanuni kubwa sana ya kubadilisha ajira yako kuwa biashara. Mpaka hapa alikuwa anatenda kama mfanyakazi, na sasa anafukuzwa kazi, hajui afanyeje, lakini anasema najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wangu, angalia, wanikaribishe nyumbani mwao. Nani wanikaribishe nyumbani mwao? Nani? Angalia mstari unaofuata unatuambia nani. Mstari wa 5, akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Yule bwana, angalia mstari wa 8, yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Kwa hiyo mpaka hapo unajua ya kwamba huyu wakili alikuwa mwana wa nuru, yani alikuwa ameokoka. Na akamsifu jinsi alivyotenda, kwa sababu wana wa dunia wanakuwa na hekima kuliko wana wa nuru. Hekima yenyewe ni nini? Alisema nitajua nitakalofanya ili wanikaribishe kwao. Nani? Angalia, wateja wa bwana wake, wateja wa bosi wake ndio aliowageukia wale waliodaiwa, akawaambia, akawapa discount, neno la sasa hivi, akawapa punguzo, wakaandika hati ambazo zina pungufu, na alivyofanya hivyo bwana wake akamsifu. Mstari wa 9, nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Kwa hiyo unaona nafasi mbili za huyu bwana. Moja, kama mwajiliwa wa kawaida akataka kufukuzwa kazi yake, kuna jambo likatokea. Lilivyotokea akalifanya, bwana wake hakumfukuza tena kazi, akamsifia. Kwa hiyo akamwacha kazini, pengine hata akamuongezea cheo, japo Biblia haituambii hakufukuzwa kazi. Nini kilichofanyika? Mambo manne unayaona kwenye hii habari aliyoyafanya kwenye ule mstari wa 8 tu, unaona kama mambo manne yalitokea ambayo aliyafanya. Hayo tutayaangalia kuanzia kesho. Nikupe mambo manne haya yanalenga kubadilisha ajira yako kuwa ajira biashara. Inabaki kuwa ajira, lakini sasa unaifanya kama biashara, kwa mlengo wa biashara, na ndipo utakapofanikiwa. Kumbuka Mithali 14:23, katika kila kazi mna faida. Hiyo kazi yako inatakiwa ikupe faida. Kwa hiyo usikimbilie kuacha kazi ukafanya biashara. Wengi wanakimbia na biashara sio wito wao, wanapata hasara.
Kama wito wako ni kazi, jifunze namna ya kubadili hiyo gia ya kutoka kwenye mwajiriwa kuwa kwenye wakili ambaye bwana wake atamsifu, na nina uhakika na kipato chako kitaongezeka na utakuwa na thamani kwenye hiyo ajira. Utakuwa kama mtu mwenye share anayepokea dividend, anapokea gawio kila baada ya muda kwenye hiyo kampuni kwa vile unavyofanya. Na ukitaka kuacha kazi hawatakubali, watakuongezea mshahara zaidi na marupurupu na nafasi zaidi ili ubaki kazini kwa sababu wameona thamani yako. Mungu akubariki. Kesho saa 12 asubuhi tutaanza kuunlock, tutaanza kuachilia haya mambo manne yatakayokusaidia kubadilisha ajira yako kwa biashara. Hata tuonane kesho asubuhi. Amen.